Kwenye kipindi cha vita baridi, Cold War, Marekani ilitishia Urusi kuwa inatengeneza mfumo wa kujilinda na mabomu ya nyuklia wenye ufanisi mkubwa sana enzi hizo za Soviet Union. Kwa Urusi ilibidi ifikirie njia nyingine ya kushinda vita vya nyuklia. Alianza kutengeneza mabomu mengi sana. Sasa hivi duniani kuna mabomu ya nyuklia 13,132. Kati ya hayo 6257 ni ya Urusi, 5550 ni ya Marekani. Nchi zingine zina idadi ndogo za haya mabomu. Kitu kingine Mrusi alichofanya ni kutengeneza mabomu makubwa kweli. Okay, kipimo cha mlipuko wa haya mabomu ni TNT. TNT hivi ni vibomu vidogo vidogo. Mlipuko kama wa Hiroshima na Nagasaki ulikuwa ni kilotani 13 hadi 15 za TNT. Yani kama umelipua TNT 15,000. Soviet Union walitest bomu laitwa tsarbomba. Hii ni aina nyingine kabisa ya nuclear. Hii ni thermonuclear aka hydrogen bomb. Mwaka 1961 hili bomu lililipuka maili 4 juu ya ardhi. Mlipuko wa kiasi cha megatani 57 za TNT, yani mara 3800 zaidi ya bomu lililolipuka Hiroshima. Huu ni mlipuko mkubwa zaidi kuwahi kutengenezwa na binadamu. Njia nyingine Urusi iliyotumia ni kutengeneza mabomu ya aina nyingine kabisa. Kuna hili bomu laitwa Poseidon. Hili ni bomu ambalo linaweza kusafiri chini ya maji hadi kwenye fuko za adui na kulipuka.